Hiyo imeisha tu hivyo.
Guys, like seriously?
Hivyo.
8 years. 8 years, babe, 8 years.
Mimi mtoi kwangu.
8 years.
Tunakaa na mbali. Ukiona watu na hiyo saa tunaenda ba kuna watu side yako. Wewe wanajua huko itasawa. Unless wani notice. Nimeacha shades zangu huko kwa gari.
Cheki wamepita.
Wamepita. Sawa.
Cheki.
Na wacheki vizuri tu, wako one on one. Hapa Kisumu watu wamekula bana. Ih. Unajua hadi kuna kauoga fulani si
Amekula.
Utu. Bana. Sijui nini. Watu unaona tu ukicheza hapa ni hebu kiasi tu. Kiasi tunakushtua. Kiasi. Excuse sasa. Mambo mami. Dakika moja tu, sina ubaya hata wewe tu.
Poa.
Ni ka news tu nawapatia, mimi sina ubaya. Sijui kama mmeona sura kama hii pale ama it's completely strange sana.
Mimi sijai kuwa naye.
Unaonanga ka TikTok hivi, YouTube?
Ah, mimi tena sinanga time sana. Maybe kidogo.
Oi. Oi, acha okay, mimi
Mi nakwanga TikTok but sasa labda uniambie jina.
acha ushaisikia mtu anaitwa Comrades Flavour?
Mimi na sijasikia.
Oye, ni kama hatujulikani, lakini anyway nikata na hiyo team but awarekodi, usijali. Najua mmepita ka team fulani hapo au wenye unaona na kamera.
Sasa unataka na hata watu waambii.
Hao ni our record, our record ni ile tunakwanga na kamera tu, tunafanyanga random street interviews tukiongelelea tu vitu tu, but hata hiyo si news, si hata na record, siko na wasiwasi.
Hiyo ni poa lakini.
Hata kitu nilikuwa nataka kuwaomba, this is what I do. Tunafanya tour, tuko based in Nairobi and today is our day two in Kisumu, na nimependa hapa Kisumu, nimeona ni pali pazuri sana, hata vile nilikuwa nafikiria si hivyo.
Si nini, kuna kitu tunakimbilia kuchukua mama.
Si ni subscribe hapa tu tafadhali, mtafika tu tafadhali tu, tafadhali tu, sina ubaya. Unaona, hii ndo kazi yangu, ndio msidhani mimi ni mkora. Siwezi leta ukora toka Nairobi hadi huku Kisumu.
Hata huko Kisumu pia.
Ah, kuna janjezu.
Kuna wengine
Ah.
haya yangu si mbaya, acha uone, maybe mmeiona pale Comrades Flavour ndio hii.
Ah,
Hata mjue ni kitu inajulikana, si kitu mbaya.
sasa inakuanga TikTok, YouTube.
YouTube sana sana. Na unajua tulikuwa tuna create awareness, tunatembelea hizi mitaa zote, tunataka hata watu watujue ama watutambue. So ndio unaona tunang'ang'ana huku na huku, juu huwezi kaa kwa kitanda ama nikae huko Nairobi nijulikane Kisumu kasi sijakuja Kisumu.
Ah.
Nimeingia Kisumu juzi usiku juu watu wa Kisumu waliniambia tembea hata Kisumu, kuna mafans pia niko nao huko.
Ah.
So waliniambia tembea hata Kisumu usalimie watu, ujue watu.
Nipo hata sisi tutakuwa mafans.
Yeah.
So sasa unajua ukienda utakuwa ni subscribe ndio au utasahau.
Lakini tuko na haraka, tuta subscribe Comrades Flavour. Sawa.
Nairobi watu wengi wananidanganya sana.
Sasa hiyo ni na nini?
Si unaona madam kuja ndio ni explain. Tafadhali tu, tafadhali.
Unajua tunafaa kuendea mtoto shule lakini
Hai na yeah, time imeenda lakini sasa hiyo
Tafadhali tu. Anamalizanga shule saa ngapi?
saa 9:30 already ni saa 10 saa 10.
Saa 9 ilishapi. Sasa haja drop you.
Tumechelewa tu, tuko tumeenda huko chini tulichelewa.
yeah.
Ah, okay, mimi nawaomba tu, hata sina ubaya, labda hata nimeletea mazuri na mtaki hata kusikia mazuri yangu. Saa zingine wanasema even Jesus will come like a thief na hizi ways si ndio?
But sasa kwa barabara.
Unajua sasa singekuja kwa boma juu siruhusiwi, siwezi enda kwa nyumba ya mtu aanze kusema mi ni mwizi, na ni the only way I can meet you ni huko kwa barabara tu.
Yeah.
So ni ile tu kiombi tu kwanza, ni subscribe tu kwanza, ndio niwaambie hata mi nimewaletea mazuri gani Kisumu, juu sitembeangi tu hivi hivi, ndio nikwambie hata tunafanya kazi gani, ndio ulearn mingi hata kutuhusu.
Yeah.
Ni YouTube.
Next time hata nikikuja ya YouTube, next time hata nikikuja Kisumu
Hebu andika.
Mm.
naweza wapigia simu niundie kauji. Nimesikia samaki hapa kwa wingi inapatikana.
Hata tumetoka kula kutoka.
Oh.
Mm.
Lakini mbona ama ni mimi niliuziwa samaki expensive? Na hata wenyeji mnauziwa hivyo expensive.
Mm.
Ah,
800 ndio nakula samaki inaweza kutoshea.
ni kawaida.
800 naweza maliza kweli bana? Mimi siwezi.
Ah, ni kidogo.
Yani, si unaona 508K subscribers. So ni kitu tunajaribu sana.
Oh, sasa
We do family content. Ukiona sana sana, mbona nimewasimamisha na si pengine, hata uangalie hapa ndio nikwambie what we do sana sana.
Na most of the time watu ni wawili wawili. Hata hapa nilikuwa bado Kisumu pale nasikia inaitwa Polyview ama inaitwa nini view? Something view.
Huko side za Polytechnic.
Yeah, side za Polytechnic ilikuwa tuna interact na watu, wakaniambia toka hiyo side kuja hii side is a very cool place, watu are very friendly, iko very posh.
Yeah, it's very cool.
Sioni nikaambiwa hapa ni area ya matajiri. Sasa hata najua nikiwaongelesha hivi ni matajiri tu naongea, hata labda sitatoka bure, naweza toka na kakitu waseme mzee anaweza kasirika nifinyie kitu.
Hiyo ndio tunatembea na mguu wa
Hawa ni watu humble, unaona?
Lakini huwezi kosa kakitu, tunaweza kupeleka, tunaweza taka kukoa. Wewe ni Mjaluo? Kukoa. Kukoa ni kumaanisha?
msingizo.
Kukusindikiza na kaomena.
Naelewa kuko hata kwa umena, unajua kitu umepatiwa
Eh.
Kwa
unashukuru. Hiyo kidogo bora umepatiwa na roho safi na shida ile ukipatiwa na madharau.
Si nisha subscribe, nishafanya venye umesema.
Na hiyo mena pia bado tunataka kuiongelelea. Sasa mimi hata mimi pia sitaki kuwacha hivyo. Nimeelewa mko na haraka, mmetoka kukula samaki.
Yeah.
Tulia kwanza niwapange kidogo mami. Naelewa mmetoka kukula samaki.
Yes.
Mimi pia sasa siwezi waletea samaki na nyinyi ndio wenyeji. Tuko na challenge tulikuwa tunapiga around, inaitwa mbuzi na kamba challenge, na inaenda inaisha Easter.
Mbuzi na kamba.
Ndio maana niliambiwa lazima nifike Kisumu.
Mnapea watu mbuzi au nini ba?
Hapo ndio sana nataka kukupanga. Mami, sikiza tu hapa tu, sikiza tu.
Just a minute.
Mwambie tu atulie juu hii mbuzi. Ulitolewa mbuzi lini mwisho basi? Ndio ujue hii mbuzi pia ni opportunity.
Ai.
Hata hakumbuki.
Mwezi wa 10, 11 November.
November last year.
Eh.
So unaona ni kitambo.
Yeah.
Na samaki ni unakula kila siku.
Hiyo tunakula.
So hii mbuzi imekuwa ikitembea, imetembea Mombasa, imetembea kidogo Nakuru, imetembea Nairobi, ikitafuta mwenyeji ni boma gani. Na tulisema, unajua mimi ni Mkatoliki, mimi sijui mnaomba kanisa gani, lakini kama hii inaitwa Holy Month for us. Sasa tulisema tunatafuta Holy Family ile yenye imejikubali, unaona, ile yenye imejikubali kufanya nini, kukuwa waaminifu wenye wanaweza kula hii mbuzi.
Yeah. Yeah.
Ndio sasa tukaita mbuzi challenge.
Mbuzi challenge.
Unaweza kuwa interested na hii challenge. Si challenge mbaya by the way. Ama hatujakuwa ukinisikia.
Sema, nimesikia kila kitu.
So hiyo mbuzi
Nilikuwa naambia tu mwalimu wa watch mtoto wangu tumechelewa mahali kidogo.
Okay. So ndio nilikuwa nasema hiyo mbuzi challenge. Tunatembea. Tunatafuta familia moja yenye iko imara. Unajua pia familia iko imara haiwezi patiwa mbuzi. Easter ni long, hiyo ni long holiday ya 5 days. Wachinje mbuzi wakule. Wakaniambia Kisumu auze sifika upite na hiyo mbuzi hadi hii mbuzi inatembea ikikosa wenyeji Kisumu, mimi nasonga nao Kakamega na inaenda kaunti zote.
Lazima ibaki hapo.
Na the more inasonga, the more inanenepa, the more Saizi ni ile value yake saizi ni 22,000.
Yeah. Yeah.
So ni ile mbuzi inatoshana na ndamu.
Yeah.
Mimi niwaulize, mnapenda mbuzi ya mpendi?
Sawa. Tunapenda mbuzi, tunaipenda.
Tunapenda.
Ibaki hapa miende Kakamega. Juu mimi juu naona hata kunataka kunyesha, ndio maana nawaharakishia niwaambie ni nini inahitajika ndio hii mbuzi isipite huko.
Hapa tuko na
Ibaki. Ndio ni kati hiyo ama hiyo basi tusonge hivi karibu na kamera man.
Yaani utu
Na unajua lazima waone kwa kamera tukiongelelea mbuzi.
Kamera tena.
Utajuaje nyinyi ndio mlikula mbuzi? Juu wa Kenya lazima waone ni kina nani, ni familia. Poa sana. Thank you. So unaona najulikana huko kuliko ni nini?
unajulikana. Sai.
Tusonge, tuseni watu wazuri. Si umeona hata Kisumu hapa wananijua. Nyinyi ndio mmekataa kunijua.
Ndio nimeshangaa, comrade.
Hadi madhe ananijua.
Kai.
By the way, watu wengi pia unaona
Basi hii mbuzi ni ya ukweli.
ai, siwezi kwa. Sasa ni wachoche hapa, si mtanipiga mniue jamani. Na vile sina nguvu hata hapa tu, hata hapa tu, hata hapa tu. Kuja tu mkubwa. Sasa ni mami, simama katikati juu kala yako ndio inakaa ndio ukuwe safe, usigongwe na gari. Acha mimi ndio nigongwe na gari. So mbele kidogo hapa. Kuja tu
Yeah.
na chini. Ndio basi mkubwa ndiye akuwe hii side, mimi ndio nikae hii side ya chini hivi. Ndio nisikike sana na mic. Mami katikati. Mvua nikaa itaki mkule huu. Mbuzi ni hivi.
Tutaikula tu come rain come sunshine.
Mbuzi ni hivi, ni simple na short. Sitaki kucomplicate kitu. Mnajijua. Huyu ni bibi yako, si ndio?
Kabisa.
How many years?
8 years.
8 years. Ni kweli uongo? Lazima ni confirm. Watoto wangapi?
Wawili.
Hey, congrats. Mbuzi ni hivi simple. Kabla kunyesha. Labda mmeona hizi show. Ndio maana hao watu wanatujua, nyinyi ndio hamtujui. Hata wale wanakaa wanatujua ni nyinyi bado hamtujui sana. Tunaangalia simu. Mshaona hiyo show? Tunaangalia simu na messages. Tukipata uko na mpango wa kando, tafadhali tuachie mbuzi. Kama uko na mpango wa kando, hii mbuzi iendelee. Kama hauna, unajijua na simu na messages. Tunaangalia messages.
Hiyo unatupea ni kazi.
Kama hauna, mbuzi ni mbuzi full. Gari iko hapa around inachukuliwa saizi mkiona. Tunamalizana ASAP
Pangana na hakuna. Sisi tuko sawa.
kwa message. Tunaangalia simu. Hiyo tu ndio bet. Sasa hii unaweza uliza mzee kama atakuaibisha aseme, ama kama utamwaibisha useme.
Sisi tuko sawa.
Aseme mapema tusinyeshewe kwa bure.
Uko na mpango wa kando?
Ah, sisi tuko sawa.
Hauna mpango wa kando?
Hakuna.
Uko na mpango wa kando?
Mm. Ni yeye tu.
Uko na simu hapo?
Mm.
Uko na simu hapo?
Sisi niko nayo.
Hata niwasevie time, hata msinyeshewe. Leta simu ni wa.
Lakini na hii ndio nimekuwa na juu, zile ingine imepoteza hata hii sijakana hata wiki mbili.
Hebu nione tu. Ile ingine umesema iko wapi?
Tunaitoa tu hata kama ni wiki moja. Mm.
Ile ingine iko wapi? Iko wapi hiyo ingine?
Ile ingine alipea mtoto akapasua.
Hii ndio niko nayo wiki moja hivi.
Yosi ako na bahati sana. Mtoto alipasua.
Mm.
Hii hata uchat bana mkubwa.
Mambo ya kazi tu, mambo ya kazi tu.
Chats ni 5 serious percent. Mami yako. Wewe ndio inabidi usimamie hii familia.
Mm. Sisi tuko sawa.
Ndio. Wewe ndio inabidi sasa tukuangalie kwa hii familia.
Mm.
Sitaki hata kukuwastia time. Dakika ni ngapi mkubwa? Sitaki. Leta.
Sasa napenda simu.
Unaona sitaki ni password, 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 password.
Au bianga pesa, au ananga hizo mambo sijui na mwanaume na nini.
Sasa nataka kuangalia nini haswa?
Ukishaniwekea password, mimi nashughulikia mambo yangu yote. Hiyo unaniachia tu. Hauna mpango wa kando?
Mm. Kuna ni yeye tu. Mimi nilikuwa nimekuambia before.
Nairobi niliona wasichana wana cheat sana kuliko wanaume. Sijui Kisumu kina mama ama kina nani ucheat sana huko.
Huku tuko sawa.
Kuna mtu tumia hii simu juu mnapenda kuwekelea watoto sana. Kuja na katikati ndio mamia aonekane kwa kamera kidogo. Mkubwa rudi na nyuma hivi, kuja katikati. Ah, kwa sawa.
Mm. Hakuna sasa umeona hakuna.
Bado.
Mm.
Bado. Natafuta zile maneno heavy heavy. Naanza na honi. Unacheka. Na ziko kwa masimu. CUM. Haiko. WET.
But sasa hiyo utakuwa umeenda sana.
Hizo ndio hizo ndio gani nao?
FUCK. Najua hizo ndo unapanga vitu ziko hapa mavituko. BNB. Labda unalala kwa BNB huko Makasembo na tujui. Nimeambiwa hapo ndio wasichana wanapelekwa hapo na watu wa kaunti.
Ah.
We don't text sana. Tuanga ni call.
Ite abortion. Haiko. Pregnant. Labda uliambia watu 10 uko pregnant. Ah, uko na bahati. Nimedhani ni mtu uliambia uko pregnant.
Mm-mm. Ni yeye tu nilimwambia.
Tunatafuta hadi STI. Oh, sing today, hiyo si mbaya. Infection.
Sasa kupata mbuzi ni shida.
Mm. Hiyo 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 tumechukua.
Hapa ni kazi. Kazi. Infection, tunatafuta word. Abortion, pregnant, infection, STI.
Mm.
Tunatafuta lodging.
Hizo huwezi pata hapo.
Tunatafuta after lodging, tunatafuta After lodging P2, P2 ni ya Gen Z. Ya iko. Tunatafuta FUCK, tuone hiyo haiko. Hizo vitu mbaya mbaya ziko. Nude, labda mnatupanga nudes. Haiko. Oi. DIC, labda uliambia mwanaume send me your DIC, naona tu Dickens. Lazima nitafute. DIC, ding ding ding. PUSSY, sitaki ku nini hadi niangalie zote, haiko. Smash. Hey. Kama una chat na Kiswahili haiko, ama uchatting. Sasa tutafute love. Umesave bwana kaje? Tunisi.
World.
Huh?
World na emoji.
Oh, your world. Oh, nimeiona.
World. Sana na messages ni yeye tu.
Unapenda watu, kuna mtu shai tambia you love them apart from your husband and your kids?
My friend.
Your friend. Male ama female?
Female.
Na reason nauliza. Okay, hebu kuja tu kidogo mkubwa hii tu, hata tuongee na yeye tafadhali tu. Natafuta love. Naona hapa kuna jamaa anaitwa Brighton, sijui kama unamjua. Ati I love you, I don't mean that. Hadi I cut off all my friends for you. Nakupenda sana please. Naambia bibi yako.
Yeah.
Na hapa juu nikianza kusoma juu yake ndime ni push sana. Hii ni February. Hatulifika poa, ulijam sana. I just hope everything is fine. Ni last month. Bibi yako anasema uliniumiza, that's why nilijam. I told you I'm feeling pain, ukaendelea. Yet you know I'm not fully healed. Saizi I'm bleeding a lot, imebidi nitumie pad. Hata sijui niambie my husband nini. I just need a break for now. Kichwa yangu is not thinking straight. Ati pole. Okay, acha nisome ukisikia. Usikuwe na kusengenya ati pole. I was just too overcarried. I think juu ya bangi. I don't want to lose you na vile you have been so helpful to me. Sijui hata nani atalipia hostel saizi.
Hiyo ni story ama?
Bibi yake akasema so mimi ni financial office wako, unanipenda tu juu ya pesa, hata hujui kutoka wapi.
Hai, bibi ya nani?
Jamaa akamwambia I love you, I don't mean that. Hadi I cut off all my friends for you, nakupenda sana please. 11th March ambia Riaga kuleta ati ni sawa. Tuanze tu mlianza. Hey babe, naomba 500 please. Brighton ameambia bibi yako. Ati Brighton, I told you to manage yourself well. 2 days hata haijapita already. You have wasted money.
Huyu Brighton anakuanga nani?
Do you think nakojoa pesa? Ati I'm sorry, ni ile I had a tough day traveling from Bungoma please.
Eh?
Tina weekend, plan yourself well. Ati thank you, nikuja weekends ama ati no, my husband is around unless unataka kukufa. Ati ni sawa utaniambia. 11th January.
Lakini babe, hii simu nilibuy second hand.
Hey, namaliza by 5 pm. Tupatane K City Lounge. Ati saa utanipata huko 13th February. I think nimepona pona, we can try it kesho. Ati sorry yaki siko around jana, I was calling you kukuambia nimefika home but narudi Wednesday. Ati yo pole, sikujua ni sawa.
Sasa Brighton ni nani huyo? Hmm?
Usikule wasichana huko tafadhali, I'm very jealous woman you know.
Mimi hata simjui.
Mimi anakutumia message.
Ati najua I can't. Hata vile mom is sick otherwise ningebaki.
Si naona mnachatiana.
Ati sorry utaniambia basi ukirudi.
Hadi mimi namjibu.
Hey,
Hebu kwanza angalia hii namba imekuwa saved kwa phone ama imekuwa saved kwa
Si ndio naona.
yeah, haijalishi.
line kwa sim card.
Hadi anakuuliza ulifika hapo ulijam sana. I just hope everything is fine.
Hmm?
Ati uliniumiza, that's why nilijam. I told you I'm not feeling pain, ukaendelea.
Hii simu nilinunga kwa nani huyu jamaa mwenye
Yet you know I'm not fully healed. Saizi I'm bleeding a lot. Imebidi nitumie pad. Hata sijui niambie my husband nini. I just need a break for now. Kichwa yangu is not thinking straight.
Hizi namba yako.
Hii simu ni second hand.
Mbona una bleed?
Mimi hata mimi mwenyewe sijai na hizo messages.
Uliumizwa ukifanya nini?
Hii simu nilibuy juzi kwa jamaa
Zema jana
Acha kama ni juzi na okay.
fulani. Hapo amedelete hizo messages zake.
Hizi ni toka 4th January. Wamechat kwa ulibuy juzi na wamechat hadi 11th March. 11th March ni last week but one.
yenyewe.
Mbona unatupima?
Na hizi ni namba yako hii.
Ndio nasema hii simu nilibuy second hand.
Si imeseviwa kwa simu yako.
Si kuna time nilikwambianga simu yangu ilipotea venye kwa nimeenda tao.
Ah, wewe unanicheza. Sasa inafanyika unanicheza. Unanicheza.
Babe, si mimi niliandika hizi.
Hii simu umekaa nayo for how long?
Sasa for how long aje tena nishakwambia hii simu nimebuy juzi. Wewe unataka kujua time nilibuy alafu
Juzi ya siku gani? Si imeseviwa hapo mna chat.
Sasa unaona
mimi hizi hata si messages zangu mimi.
Yes.
Unaona?
Sweet.
Unaona huyu ni mke wangu. Mimi hakuna kitu ninasema afanyanga mbaya yenye anasema anaweza nifanyia kitu kama hiyo, unaona?
Sasa wewe uko na proof gani ati ni mimi ndo nimefanya hizi vitu?
Asizo hiyo si namba yako hiyo. Huyu jamaa huyu nimekuuliza huyu ni nani umekata kujibu. Hiyo time unasema ume nini umenibai simepata uko na hiyo simu. Simepata uko na hiyo simu. Ha? Sasa mimi hata sijui nafanyanga nini ndio anilipe hivi na check. Eh? Mimi nimekuwa mtu mwema kwake, nimekuwa nikimjali. Hata nilikuwa kazi hata huko nje nakuwa nikimjali. Familia yao nimeweka mbele. Unaona? Kama kuna kitu wanahitaji wananipigia. Hata mama yao mwenyewe.
Sasa hizo information zote ni za nini babe surely?
Unaona ina check. So mimi nashangaa.
Nimekwambia hizi si messages zangu.
Sasa hizo ni malipo unaweza nilipa.
Mimi naweza kufanyia hizi vitu zote na already niko na mtoto mdogo nalea mtoto.
Azi. Hayo sipo. Hiyo sipo.
Na nini ilikuumiza?
Iliniumiza wapi?
Si ulisema you are bleeding, umevaa pad hata hujui
Si nimekwambia hizi si
Huyu ndo amezaa
utambua you have.
messages zangu.
juzi November.
Umezaa juzi?
November.
November.
Na hata sasa hii bado hatujakutana bado.
Sasa mtu ameza juzi Novemba anaweza tena nini?
Bado hayuko poa.
Anaweza tena
Umezaa
Ndio hata hizo sura nashangaa.
kutumana hizi messages.
Imekuwaje? Sina sikia sijui imebleed hapo sijui nini nini na mimi wakati mimi najua saizi bado uko sawa, unaona? Ha? Ndio maana bado nimekuachia time uponde kwanza. Ndio tukutane kwa mbele. Unaona?
Sikatai umeniachia time lakini messages si zangu.
Bro, hizi vitu nasema mimi naona tu ni kweli juu mimi nafanya na military unacheki. Mimi ni mtu sometimes niko hapa, sometimes siko hapa. Unacheki, unajua tu kazi hizi zetu za so wakati siko maybe hizi vitu zinaendelea. Unaona? Na mimi nitamwaminia sana kama mama watoto wangu, watoto nasomesha, kama kuna kitu yote anahitaji ngwanga ananiambia, ninafanyia. Mama yake namtumia pesa kila mwezi. Hadi ile ni mama yake anatumia na jina kwa inaitwa ngaje, si pochi ya biashara ile. Eh? Hata juzi nimemtumia mama yake pesa huko. Simu. Kama nikuonyeshe uone. Juzi nimuonyeshe.
Muonyeshe tu juu mimi hiyo ni news kwangu. Mimi mamangu mimi ndo namtumianga pesa. Sasa unaniambia wewe ndio namtumia pesa.
Sasa wako juzi nimemtumia pesa.
Eh, anti mama tabia.
Alafu unaona hiyo ni malipo naweza nilipa.
Malipo gani surely?
Bro.
Unaamini vitu zenye huyu jamaa anakwambia ameenda akatafuta messages zenye ziko kwa Google.
Ah ah. Sheki hii mama yake hii. Unashiki. Juzi nimemtumia pesa huyu.
Elizabeth Ongoro.
Eh,
Mimi nyanga. Eti mimi kama hati
eh.
15,000. Unamtumianga 15,000?
hati mimi na eti mimi kama na
Yaani unanitumia every month.
namtumianga. Si eti nikipata salary yangu lazima ni nini kidogo. Huyu hapo sawa, nimemjengea. Mimi mwenyewe pia mimi ni mtu military na hata kama niko hivi off sipendi kukakaa sana, mimi mtu najituma.
Lakini si lazima utoe hizo information zote saizi, lakini
Saa zile niko off pia nitapata najituma hapa na pale ile. Sipendi, mimi si mtu wa kukaa. Unajua tu kawaida military si watu wa kukaa chini na nini. Eh? So hiyo ndio majibu kwa unaweza nilipa.
mi sikufichi nimekupenda.
Hizo vitu zimepatikana kwa simu zako.
But ni wewe tunapenda.
Hapana, hapa kuna watoto.
Messages zinaweza kuwa but ni wewe nakupenda.
Hapo hakuna mapenzi. Hapa kuna mapenzi.
Ona tu kwenye tumetoka, lakini hata before upate hiyo job yako ya military.
Hapana. Hapa kuna mambo ya
Unadhani naweza kufanya hivyo?
Si ndio hizo ni kuna message hapo hivyo. Ndio maana
Sasa messages haimaanishi kitu.
Mami, kubali tu kama ni kweli umechat.
Messages haimaanishi kitu.
Huyu kijana nikaa unamuitanga kwa nyumba kama mzee hayuko.
Eti kwa nyumba.
Si umemwambia asikuje?
Sasa nitahitaji mtu na niko na watoto wadogo kwa nyumba.
Si ulisema asikuje unless anataka kuuliwa. Si umeona kitu kama hiyo?
umesikia hapo sija sikuja niko kwa nyumba.
Si
Ah.
Ah, na hiyo si namba yako. Sasa kama umesiana na yeye na kama sasa kama
Kwa nyumba imaanishi tuko nyumba yetu. Kwa nyumba si uliekanga kamera, si umewekanga kamera sasa kwa nyumba umewahi ona kitu kama hiyo mtu akiingia kwa hiyo nyumba?
sina kutana nje.
Ama unadhani sijui uliekanga cameras?
Sina kutana nje.
Unakubali tu kama una cheat, unaomba msamaha.
Mimi hata sometimes nampigia simu napata kwa busy hata almost 2 hours.
Anaongeanga na mama. Sikwangi naongea na mtu. Ni mama naongea na.
Hapana, hiyo hapo.
Tunakupatia kila kitu. It is just important.
Ya shida ni
Una apologize ikiwa ama ni nini unakosa? Kwa hata huyo jamaa vile tumeona huyo anakaa ni mwanafunzi juu ni unamlipia hostels. Kwa nimesoma hii kitu vizuri, nani atamlipia hostels?
Lakini acha tu nikwambie ukweli, ni kazini yangu na tunakwanga tukiongea tumezoeana sana.
Hadi mnakulana, anakuumiza.
kazini gani? Sasa ni kazini yako gani yenye sijuangi?
Huwezi ukamjua lakini
Sasa mlipianga na pesa ambayo nakupea ama ni yako tu
nimemlipianga tu once. Kuna time alikuwa hakuwa na pesa, aliniambia nimlipie.
Sasa kazini yako ndo alikuumiza sana.
Sasa kuni si unaelewa hata mwenyewe si nimejifungua tu hapa juzi juzi.
Na huko amepona, na huko amepona vizuri.
Eh, babe.
Ananibeba fala. Unaona? Mimi mtu naongeanga pole pole. Yes, sisi ni watu tuko na discipline. Ambapo kama sio discipline unafanya kitu mbaya sana. Unaona? Lakini jumependa huyu boy. Unaweza ishi naye na wale watoto.
Hapana hizi.
Sasa shida ni nini? Anaweza somesha wale watoto.
Hizi.
Bro.
Babe, tuende tuchukue watoto.
Huyu huyu hata anaweza muumiza bwana.
Si tuko tuende kuchukua mtoto shule. Tuende tuchukue mtoto.
Haya. Lakini Zizi.
Ah ah, hivyo tu. Ah, kuja nikwambie. Ah, kuja tu nikueleze.
Zizi.
Si hivyo lakini. Si hivyo.
Unanitosha.
Ah, tuende tutuongelelee hii mambo lakini.
Hakuna kitu na unaenda wapi? Unaenda huko? Naenda huko basi niende hivi.
Ah ah.
Hakuna.
Please, babe.
Oya.
Come on. Ah ah. Kuja nikuonyeshe.
Wewe ni aje bana?
Acha nikwambie ukweli basi.
Hapana.
Acha nikwambie story yote venye ilikuwa basi. Zilikuwa tu once lakini.
Sasa kwani kwa nini hivyo? Usiniambie hujapona mzuri. Ha?
Alikuwa anataka nikamwambia sijapona vizuri.
Anataka aje na mimi niko. Ha? Mimi nikienda huko hata 3 weeks kama ni mingi niko hapa.
Alikuwa naisema tu jokingly, hakuwa amemaanisha lakini hakuwa amemaanisha.
Sasa 3 weeks niko hapa. Ah, na alikumizaje kama kwa amefanya?
Si aliniumiza, nimemwambia sijapona venye nilijifungua mwezi wa 11.
Ah, yes. Wewe unanicheza.
Si hivyo lakini.
Siwezi kuwa najituma. Talala hadi nje. Unaona? Alafu yeye ana nini? Hapana. Hiyo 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 maisha tu hivyo.
Guys, like seriously, 8 years.
Hivyo.
8 years, babe, 8 years.
Mimi mtoi kwangu.
8 years. Sasa hizi ndio mbuzi ulikuwa unasema hii ndio mbuzi.
So, mbona hata uliza
Maisha hivyo.
Kuja lakini kuja tutengeneze nyumba.
Hakuna bana.
Ah ah ah, kuja tutengeneze nyumba lakini.
Ah. Zi zi zi.
Mm. Ndio tu hizo lakini.
Hapana. Hebu mchukue mwende naye. Mwende naye Nairobi.
Ah ah, isikuwe hivyo lakini.
Yeah.
Ah ah. Ndio Yesu kwambia, acha nikuonyeshe basi.
Haiwezi kuwa hivyo. Hata kama unaweza kukubali kukaa hiyo sasa. Hiyo haiwezekani.
Basi sasa tunaweza nunua kuku.
Kwa nisema mbuzi yenyewe imekata kamba.
Ah ah, sikiza lakini we can still fix it aki.
Hakuna kitu za pizza.
Ah ah.
I'm sure kama mtu ana sacrifice hivi ungefanya hivyo.
Watoto wangu nashughulikia.
Ilikuwa tu once lakini.
Watoto wangu haina shida.
Imagine anatokanga saa zingine anachukua one year huko nje. Sasa I'm just a girl lakini.
Ah, watoto yangu mimi nitashughulikia. Eh,
Ngoja, kwani wewe uko kwenye unakwanga?
jipe shughuli, jipe shughuli.
Yawa. Wewe unatinga hadi.
Sijamfanyia vizuri.
Acha nikwambie.
Unalipa bwana.
Ah ah, ukikuwa hivyo lakini unaenda kuchukua mtoto.
Hata wewe hujafanya vizuri ma
Chana na mimi.
sijakukosea. Eh, uko tu na jamaa tu mzuri anaku.
Wewe naye una record hizi ndizo kamera zako za matakataka.
Mimi ana shida hata haja cheat yeye.
Sasa kunirecord lakini.
Saa record anaangalia nini? Anaangalia uko picha. Neno. Takupiga na mawe. Katie tu hiyo kitu bana. Sitaki upigwe na mawe waseme ni sisi ba. Sitaki majembwe.